Section of youth in Kwale County have received business training from a 20X entrepreneur organization dealing with the unemployment problem in the country. Now, the training held in the Mvindeni area aims to help young people start and strengthen their businesses to economically improve themselves. Now, according to the organization's chief executive officer, Eunice Maina, they also aim to connect the youth to various skills to find employment opportunities in the country and abroad.
Breakfast saa 11 ni wapi kunafunguliwa saa 11?
Tulipanda gari la moshi Nairobi saa
To help artisans, to help informal workers, saloonists, restaurant owners to have the mind of seeing opportunities, kwa sababu mara mingi watu wanagojea serikali itusaidie. Eh? So wanagoja serikali inakuja kufanya nini, itatufanyia nini? Serikali, the work of the government is to create an enabling environment. Sasa wanabiashara wanafaa kuuliza, what can we do? Yani nini tunaweza fanya ndio we tap into these opportunities.
Vijana wengi kwa hapa Kwale bado hawajapata elimu hii ya biashara, na ukiangalia huwa ni kama bado hawako tayari kupata hii elimu ya biashara, sababu elimu hii ni elimu ambayo haipatikani shule, sababu utapata umemaliza shule form 4 ama pia umemaliza university ama college, lakini ukitoka nje elimu hii ya biashara bado huwa huna.
Tunakosa ajira, na pia ukijiajiri hauna ile capital ya kuwa utajiendeleza zaidi, bali unajiajiri, inafikia mahali unakwama.
All right, with that, we've come to the end of this small edition of Business at this hour. My name is Kelvin Nyakundi. Stick around, you're going to go for a short break, but when we come back, Grace Nganga will be bringing us the latest in the world of sports.